Ni wale watu ambao uoga hatuelewi, hatuwezi uziwa, tukiuziwa hatuna pesa ya kununua. Sisi tuko hapo, ni wale wale katiguo ithuĩ nĩ arĩa tũtangĩenderio guoya nĩma. So Reverend James, asante sana kwa kutukumbusha. Nataka tu kutoa mambo kiasi hapa. Rais William Ruto amekuwa hapa Nyeri yapata wiki mbili zilizopita, akasema nyinyi si ndio mliniweka kwa kiti, mimi naweza achana na nyinyi niende nikatafuta wapumbavu. Mlimsikia akisema hivyo? Akasema nyinyi, yani sisi ndio tulimuweka kwa kiti, kwa hivyo hawezi kutuacha aende akatafute wapumbavu. Si tunajua pahali yako, si tumemwona hata juzi alikuwa pahali, akiwa pale hata Ijumaa akasema wachana na Riggy G na Kalonzo hawana akili, nyinyi ni werevu zaidi, eh? Huku alisema nyinyi ni watu wangu, siwezi kuwaacha niende nikatafuta wapumbavu. Akifika kwa wapumbavu anawaambia nyinyi ni watu mko na akili nyingi sana, wachaneni na wale Kalonzo na Riggy G hawana akili. Unajua, tunajua wakaja na utukana hawa, sio hawa wawili anatukana, ni sisi zote anatukana, anasema hatuna akili. Wajua Reverend James, kuna hadithi tulipewa zamani tukiwa vijana wadogo. Fisi alienda akakula mbuzi, walipoisha akakuta hana kitu ya kukula, kaanza kumangamanga kidogo, hii watoto yake wako hapa sasa, na huyu ananuka kama mbuzi tu, eh? Jameni, ni lazima tujue ni nani huyu tunazungumzia mambo yake, huyu Kasongo huyu. Na I don't understand. Unajua siku hizi anaita mikutano kubwa Ikulu, a sacred state house imekuwa headquarters ya UDA. Eh? Alafu anaambia watu, anaongeleza watu, intelligent people wameketi pale, wengine wanamwambia fire si fire, fire nini? Eh? Wanaambia Rais Ruto ni fire, na mimi nakubali kwa sababu amesema akiwa pale. Na huyu ndugu yangu Riggy G anatuambia alimpatiza na jina, na hiyo jina likastick Soprano. Ako pale nikamwona akipiga makofi. William Ruto aliposikia watu wake akina Mungatana wanalalamika, hii mazungumzo mnafanya na ODM hatuelewi, sisi ndio watoto wako. Unajua ni wale watoto sasa. Fisi alianza kukula akisema ananuka kama mbuzi. Sisi tunaona kama unatutupa. Akawaambia msiogope, hawa ndugu zangu nazungumza nao wa ODM, kila kitu kiko shwari, tumekubaliana mambo mingi, lakini kuna kiti moja ambacho hawezi guza, kiti ya rais. Fire sifa yako pale. Amesema ile kiti ambacho haiwezi kuzungumziwa ni ya rais tu. What does that mean? Huyo mtu si ni fire si fire? Eh? Huyo mtu si ni fire si fire? Na Soprano akapiga makofi ati viti ingine yote is up for grabs. Eh? Sasa mimi ningetaka kusema kwa sababu huyu mtu amejawa na uoga akiona tumeketi hivi.
Ameshikwa na woga Eugene. Na ningetaka kama hiyo simu yangu inaweza iko kitu ningetaka tu kuwauliza. Juzi wakati ulikuwa kwa ile matanga ya kumsindikisha baba ya Mheshimiwa Wanjiku Muhia, niliambia Wakenya kwamba tarehe 5 na tarehe 6 mwezi wa Julai mwaka jana, huu mkora ambaye ndiye alisupply technology in a company inaitwa Smartmatic, Saturday and Sunday walishinda na hii kijana anaitwa Marjan Hussein Marjan ambaye ndiye CEO wa IEBC. Kwa sababu William Ruto amejua Kenya imehama. So hakuna njia ingine anaweza fikiria. Hata nishangaa wakati anazungumza yale akiambia watu hakuna viti ingine, kiti yake ndio peke yake. Alisema ati atashinda uchaguzi by between 2 and 3 million. You know, if you want to see a man hallucinating, it is William Ruto. Eh? But something surprises me. William Ruto has become, it is something you can discern about William Ruto. Mambo hii ya uchaguzi ameshikwa na kasumba. This is a guy called Winnick. Jamaa anaitwa Wicknell Chivayo. Na kuna picha zake hapa nyingi. Watu wa magazeti ningetaka waone kimtu kikubwa hivi. This man is a convicted fraudster kwa mambo ya kusupply electoral materials in South Africa, in Namibia. Kila akija huku Kenya anapitia Eldoret Airport. We must begin to ask, what is it that they do with William Ruto? Na mkimwangalia hapa, najua ndugu yangu Riggy G, najua hii kiti hii kameza kamoja kako hapa unakajua vizuri ndugu yangu. Aka ni pale ndani kwa ofisi ya Ruto. What is it that Ruto does with these crooks? Jose Camargo kutoka Venezuela, huyu Chivayo kutoka Zimbabwe. Na ukimwangalia hapa, huyu Chivayo ako na connection na rais wa Zimbabwe Mnangagwa. Ndio huyu hapa wako na Mnangagwa na wako na William Ruto. Story kule Namibia wanalalamika mambo ya uchaguzi 2024. South Africa in 2023 wanalalamika mambo ya the same same person. What is it is that he is doing with William Ruto every time he comes to Kenya? Wa Kenya, I just want to give you the assurance. As we've been told by Reverend James, be strong, don't fear. Na tumesema tuchukueni kura. Ruto afanye nini? Chivayo akuje, Camargo akuje, Ruto sisi tutakupeleka nyumbani kwa kura zetu. Kwa kura zetu. Kwa sababu this country is tired. We have faced untold suffering. It beats logic that actually you can send people to go and fire tear gas canisters, live bullets in a church. And I want to agree with Senator Wambua. Actually, today, 7 days since that happened, William Ruto is busy gallivanting ati anapeana pesa inaitwa sijui Nyota. Surely, Ruto, and he calls himself a Christian, you have not reflected on what it is that happened on Sunday last week. Kama Mkristo, ujiulize ni nini hiki kilifanyika. That your officers can throw tear gas canisters to worshippers who included children, women, and the elderly. Surely, I want to agree. The writings are on the wall.
We know the story of Nebuchadnezzar. Please prepare to exit State House. Thank you very much.